Meneja. Meneja.
Ndio dada.
Sasa kaka, naona nimekaa sana hapa.
Da, pole kwa ukasa.
Na nilisahau kukwambia tu ungekuwa umenibustia simu yangu imezima.
Oh, simu yako imezima? Ah, okay. Kwani ulikuwa na mtu ambaye ameshachukua chumba maeneo haya?
Sijajua kama ameshachukua, ila nilikuwa nawasiliana naye, ila wakati nimefika hapa simu imezima chaji.
Ah, mlikuwa mmeajia kama mkutana naye hapa. Ah, okay. Kwa hiyo simu yako ndio imeisha chaji.
Sinajua simu kubwa na
Ah.
Kwa hiyo ningeomba uniazime simu yako ili niweze kuwasiliana naye.
Ah. Lakini huyo mtu una hakika na unabook na appointment naye kabisa?
Nilikuwa nawasiliana naye toka natoka nyumbani.
Ah, sawa. Simu hii hapa, ongea naye. Baba, kutolee laki kidogo kidogo, mtolee laki. Ah, sawa. Yeah.
Asante.
Haya basi tanishtua, mimi na kazi zangu kidogo ndani humu ndani.
Haina shida.
Kimaliza niambia.
Haya.
Sawa. Siku dada kaja kuniomba simu, nataka kuongea na mtu hapa. Yuko wapi? Wewe dada. Eh? Huyu dada. Yuko wapi wewe? Ina maana kwamba dada. Aya. Huyu atakuwa shaondoka na simu yangu. Ah, na kumbe wengine wezi hawa. So unaweza kaka I see.
Kaka. Samahani.
Bila sana.
Kaka, mambo vipi? Umependeza.
Asante na uzuri pia unachangia.
Sasa kaka, naomba hela yangu.
Hela yako?
Nataka hela yangu.
Hela yako tena ndugu yangu tena.
Hey, yani kaka mimi sikuelewi. Umenikimbia kule gesi.
Mimi tena.
Hey, yani kaka nataka hela yangu.
Hela yako wewe, mimi nimechukua hela yako tena wewe.
Hey. Yaani mimi sikopi. Yaani nakwambia kabisa mimi sikopi, nataka hela yangu.
Vipi tena ndugu? Sasa mkubwa, sio fair hivyo bwana.
Hey.
Mtoto wa kike huyo unamtumia hapo unamwacha hivi bwana.
Sielewi ujue.
Yaani kaka unasikia huyu kaka bwana kanichukua. Amenipeleka gesi huko, ameenda tumemalizana amenikimbia.
Hebu ni
Nauliza watu pale haipo, nataka hela yangu.
sawa.
Mwanamke huyo bwana, upe lake bwana.
Bro, sasa nisikize bro. Unijui?
Ah, vipi ndugu?
Unijui sikujui. Nimetoka zangu hivi nimepigiwa simu kuna sehemu naenda.
Sasa hivi jamani.
Sawa, ndugu, salama. Sasa ndugu yangu unamtumia dada wa watu nini?
Yaani mimi sielewi, mimi ninachokitaka kaka nataka hela yangu.
Nisikize basi kama mbona watu wanajaa sasa sielewi.
Kaka nataka hela yangu. Tena nitakujazia watu hawa wadogo.
Atakutia aibu sasa.
Yaani tutawajaa wote hapa, yaani mimi kaka mimi sikopo. Wenzako wote wananijua. Nataka hela yangu.
Sasa kwa tatizo ni
Dada.
Sasa ndugu yangu kweli.
jamani.
Mkubwa sikia kwanza nikwambie.
Ngojeni kwanza.
Huyu bwana pia kamchukua huyu dada kidali kizima hichi kaenda kamtumia hapo kamtoroka bwana. Upe lake bwana.
Ah, sasa brother na wewe, huu sio chizi. Huu sio chizi kukuita wewe kwamba pap umpe lake.
Naomba unisikilize.
Ndio.
Unijui sikujui. Natoka zangu na huku naelekea zangu hivi. Nimekutana na udada kakaa pale. Baada ya kukaa pale kaniita. Sasa samahani, umependeza, si hivi na hivi na hivi na hivi. Bwana fresh. Mbona dakika zile tu haijafika, nipe hela yangu.
Wewe brother mimi ni mzima ndugu yangu, ushamtumia mwanamke, una nanili ukweli?
Kidali kabisa.
Maisha gani hayo?
Basi tuondoke mzafiki.
Upe lake bwana kama umemtumia dada wa watu nini?
Hela yake.
Humu na kadi ya benki.
Unaona?
Sijui utaitoa wapi. Yaani mimi nataka hela. Yaani hapa siondoki bila hela.
Basi dada, ngoja anakupa hela.
Sasa naomba nisikilize basi. Naomba aishi.
Si tupo hapa.
Naomba uandikie namba yako ya simu nikurushie.
Na utume sasa hivi hapa.
Sasa hivi basi mashahidi hao.
Sasa hivi anatuma hapa.
Ulivyonitumia kule ulikuwa unajisikia raha mwenyewe. Sasa hivi hapa unaanza kunichanganya.
Brother mimi bana.
Kuelewi.
Kwa nini mnakuwa hivyo? Mtoto wa kiume kama wewe unapenda starehe, starehe zenyewe uziwezi.
Bwana.
Hivi kweli jamani?
50.
Tayari bwana. Umeiona wewe? Ile sasa nakwambia nakwambia
Imeingia.
Kaka una bahati.
nisikilize. Nataka niombe udada. Kwa sababu unijui, sikujui. Ila tambua jasho la munyonge Aliendi bure.
Wewe mimi mwenyewe umenifanya biashara naye kwenda baba, wewe mimi
Nimemaliza. Mimi nimemaliza.
Ah, mkubwa.
sikopwi.
Sasa wewe unajua jasho la mnyonge.
Hey, ule vipi?
Wewe ndio mnyonge sasa.
Baba mtu mzima tu kanikope mimi.
Dada basi sasa nyie kwa kina dada, angalieni wanaume kabla hujaingia ndani akupe chako mapema.
Tulielewana yule kaka, lakini mimi ningejua tu lazima ningemkamata. Yaani mimi hapa nafahamika na kila mtu.
Kweli eh?
Eh, na mimi mwenyewe nilijua tu nitamshika. Mimi bwana mimi sidhulumiwi.
Wewe udhulumiwa?
Mimi sikopwi.
Haukopwi.
Eh.
Ah basi.
Basi sawa, yameisha dada.
Eh, yaani mfundishane kwa kijiweni kinaona mtu kama mimi wanipite.
Hawa mabrazameni wengine hawa kweli nao makini.
Eh, kwangu mimi sasa hakuna brazameni, yule asingechomoka. Lazima angenilipa.
Ah bwana.
Asanteni.
Kwa kumbe tunaingia pamoja eh? Sijajua bwana. Ndio sasa mimi nakupenda sana lakini sasa mbona sasa mimi ndoto zangu wewe hutaki kuzifuatiliza mpenzi?
Sasa hizo ndoto bibi, mimi wewe nisikilize mimi kwanza, tufanye mishe za kazi. Tupige hela. Kwa sababu mimi hizo sanaa sio nini sitaki udhaminiwe na mtu yoyote. Nataka nikudhamini mimi mwenyewe.
Ndoto zangu unazifanya zinafeli sana. Sasa unanipa mipango lakini mipango yenyewe sio ya ndoto zangu kabisa yani. Ndio tungekipeana lamani lakini tunapeana lamani za ukweli za miziki na mimi nitoke. Hizo kazi zako tunafanya. Sasa kama ndoto kuwa uishikirii tena mpenzi wangu, sheria wangu inafeli.
Baby nisikilize. Kwanza mimi mwenzako sipendi kuwa na king'asti.
Lakini sasa mapambano si ndio yanatakiwa yafanyike?
Mimi nisikilize, nakupa michongo ya hela baby. Kwani huniamini?
Mimi nakuamini lakini sasa michongo mingine hii bwana tunafanya hivi. Naona kama naitupa sana sana yangu.
Hamna, wewe nisikilize kwanza, tutengeneze hela. Hata mimi sana napenda ufanye, lakini tupige kwanza hela. Mimi sitaki kuwa na mwanaume king'asti. Nianze kabisa nianze kukulelea sio nini hapa.
Ah, kwa hiyo unaninyanyasa sasa mimi king'asti.
Ah, sio kwamba nakunyanyasa, tatizo hutaki kunisikiliza. Nisikilize mimi, tutengeneze hela kwanza.
Sawa.
Yaani mimi nataka unisikilize, nataka nikupe michongo ya hela. Hey, tena sikia. Kuna issue hiyo moja nitakupa. Wewe jiandae tu kwenda kufanya kazi.
Mimi nitasikiliza tu lakini sasa ndoto nayo pia inakwenda inapotea sheria wangu kweli.
Haiwezi kupotea kitu si unacho wewe.
Ninacho lakini unaenda unasema vile kama kitu ukifuatiliza nacho pia kinakuacha.
Hapana. Yaani wewe usijali wala nisubiri tupige hela. Mimi nakudhamini mimi mwenyewe. Sitaki masuala sijui unachukuliana nani nani hapa.
Wewe unataka unimiliki mwenyewe, bosi wewe mwenyewe.
Mimi kabisa, yaani hilo hata usijali baby.
Meneja wewe mwenyewe. Eh. Unapenda hela wewe? Unapenda hela sana.
Sasa wewe hela si ndo zinakupendezesha au? Sisi tunaishi vizuri kwa ajili ya nini?
Kweli yani unapenda hela. Kama kuna siku moja nimeenda kwenye harusi moja, nikamwona mtu mmoja kwenye kikao kile. Wanauliza MC akasema mimi. Sijui mtu wa mapambo mimi. Chakula mimi.
Eh.
Nikasema huyu kuna kipindi afu alikuwa mwanamke. Nikapindi nikasema huyu hata bibi harusi akikosekana atasema yeye.
Hata usijali.
Maana mapambo kachukua yeye. Sijui mziki kachukua yeye, MC yeye. Mwisho wa siku akiambiwa bwana bibi harusi kakosekana, si atasema mimi.
Sasa wewe baby, dunia sasa hivi unaona tunatengeneza nini?
Hela, lakini hela bwana.
Basi tulia baby, tupige zetu mihela kibao.
Hela bwana, ndio maana hata yule chief nani Godlove anakuambia njoo kwenye jicho la tatu umaskini ni kupenda.
Au utaki, nataka nikununulie gari.
Kweli eh?
Eh.
Ah.
Tulia hapo nikupe michongo.
Na mimi nitavimba sana.
Yaani sasa hivi uniamini?
Na kandinga.
Eh.
Ah, kipita mtaani ukiona gari nzuri, ujue ndio gari yangu.
Eh.
Yo. Nisongeze tagi. Mnyonge tu. Ah. Nakuja napajua mama. Nakuja, Sheli, nakuja. Mke sio afu wewe. Wewe. Emi.
Brother.
Mke tulia.
Namaliza.
Ukuye hapa. Yule mke yangu sio mama yangu.
Kweli kaka, mimi najua mke anauma kaka. Kaka nisamehe kaka, brother, sports brother.
Wewe ndugu. Na posti.
Hata kwa mambo ya aibu brother. Hata mitandao sasa hivi brother, mimi nina mke brother, nina familia brother.
Ni aibu. Mimi na nyani.
Hakuna brother.
Mimi wa kwangu nyani.
Utajaribisha wewe mwenyewe pamoja na mke hata mimi brother. Jamii itatuonaje brother yangu?
Ah, kachi.
Nisamehe mume wangu.
Kachi
Mungu nisamehe, alinishawishi.
wewe tena usiseme. Usiseme. Nimemua hela nyingi sana, 2,500,000.
Kweli blaza, mimi najua mke anauma kaka, lakini blaza, mimi najua hilo blaza.
Umejua eh? Mimi na post sasa.
Usiposti blaza, samahani. Blaza, ngoja kuna ndugu yangu nimpigie simu hata akaja kunisaidia kaka.
Mara ngapi ushampigia? Mpaka sasa hivi mwana atokei.
Hata kuja. Anakuja blaza, ngoja nimpigie simu, ngoja nimpigie simu, ngoja nimpigie simu.
Haya, piga sasa hivi.
Msamehe mume wangu.
Wewe piga!
Napiga simu blaza, nampigia simu, napigia.
Sasa hizo kinga mke wangu huyu mimi. Nimeoa kwa hela nyingi sana.
Msamehe mume wangu.
Eh. Piga! Habari za kinga nataka.
Msamehe, mwache aende.
Nimwache
Msamehe mume wangu.
eti sijafanya naye kitu chochote. Sijafanya naye kitu chochote. Piga!
Napiga simu blaza, inaita blaza, napiga simu blaza. Halo kaka. Eh, kaka, uko wapi kaka?
Wewe mwanamke wewe.
Kaka njoo, amenikuta
Msamehe mume wangu.
Wewe.
mdogo wako kaka, amenikuta njoo kaka, amenikuta mdogo wako.
Nini tena?
Nimefumaniwa kaka.
Unajua?
Eh kaka.
Dada, nisikuona mke ujue.
Kaka, si unajua vijana ndugu yangu.
Au sehemu gani sasa?
Pale juu pale kwenye kipaga kwa kwenye kile kitabu kwa chini kidogo kaka, shuka.
Mume wangu mwachie aende, msamehe.
Basi hapo inakuwa.
Nimwachie.
Hapa kaka nishapigwa picha nataka zitumwe mtandaoni kaka.
Natuma picha.
Eh kaka, fanya ndio uniokoe ndugu yako.
Basi nakuja sasa hivi.
Poa poa.
Mume wangu msamehe aende.
Nimsamehe.
Blaza nisamehe blaza.
Mke wangu nimsamehe.
Blaza najua mke anauma kaka. Nisamehe blaza.
Wewe ndugu wewe.
Anakuja ndugu yangu. Ila kaka, ila hizo picha usizitume mtandaoni ndugu yangu.
Mimi nataka hela.
Itakuwa swala la aibu ndugu yangu.
Mke yangu nimemua 2,500,000. Wewe bila milioni 3 mke yangu mimi simu.
Najua kaka. Najua mke anauma kaka. Najua kaka mke anauma.
Nirudishie mali yangu na zaidi.
Najua kaka, nisamehe kaka. Mimi najua mke anauma kaka. Anakuja kaka. Mimi najua ndugu yangu.
Mimi nataka hela yangu sasa.
Hela utapata, anakuja ndugu yangu.
Msamehe mume wangu.
Tutakupa hiyo hela ndugu yangu.
Nimsamehe. Wewe.
Bwana vipi tena?
Kaka yangu hapo. Kaka bora umekuja kaka.
Ha.
Wamenipiga hadi picha ndugu yangu.
Ha.
Eh, wanataka kutuma mtandaoni rafiki yangu.
Kaka hawa anawajua. Ha ha ha.
Mke yangu huyu.
Wewe. Wewe mara ngapi nakuona na huyu mke kila muda, yaani kila siku unafumania. Kaka, hebu nyanyuka kwanza.
Kaka.
Hebu nyanyuka kwanza.
Wewe unajua kwani hapa? Eh.
Kaka, wewe ni mtu wa tatu sio wa pili.
Unasema kweli?
Huyu na mke wake, yani huyu jamaa na mke wake ndio dili zao.
Eh. Ha! Wewe kumbe mpumbavu unajifanya mkongo, alafu unaishi kupitia mwanamke, si ndio?
Yaani
Sasa leo umeatimba ndugu yangu. Utaongea kiruguru pumbavu wewe.
Msamehe, msamehe.
Hakuna. Ha! Yaani wewe unaishi kwa ajili ya mwanamke mjini hapa.
Ya kuongea.
Fanya kazi ndugu yangu.
Mimi
Wewe mwanamke na mume wako leo mmeatimba. Mtavijua sisi ndio kina nani?
Msamehe, msamehe.
Gaza. Huyu. Ha!
Msamehe, msamehe mume wangu.
Unajaribu.
ngoja.
kuongea tu.
Kwani wewe?
Nilikwambia
Wewe umeatimba wewe.
Tulia uminywe.
Kaka, ni shida
Leo umeatimba.
Tulia uminywe.
Wewe unafahamu mkongo wewe.
basi kama
Msamehe.
Wewe wako ndio umeniponza mwanamke.
Figo ngoja.
Ndio.
Na ni kweli wewe huyu anakuulisha. Sasa wewe tunakupeleka sehemu tutakufanya sisi kile unachotaka.
Ah, kaka msamehe.
Wewe tulia, tulia hivyo hivyo pumbavu.
Ila kumsamehe mtu.
Usimpige, msamehe,
Wewe tulia.
Sikiliza.
Tena wewe ndio unakutaka wewe.
msamehe.
Kumbe ndo kazi yako mwanamke.
Ah, msamehe.
Kumbe sio mimi tu. Blaza na kuna watu kibao kwa mshapiga nyinyi mjini hapa. Sasa hizo staili zenu hizo kaka.
Msamehe.
Sasa hapo ndo umeatimba.
Na
Hayo maisha unayoishi twende ukaishi mbele kwa wanaume.
Hivi sikiliza.
Wewe unasema unajua maisha hayo. Twende ukakutana na wanawake.
Ngoja kwanza. Sikiliza.
ndio kaka Mandevu, ndio kaka Mandevu.
Hivi wewe unashindwa kufanya kazi zingine?
Naweza mwanamuziki mimi.
Wewe mwanamke, wenzako wanabeba ndizi, wanabeba nini?
Mwanamuziki.
Wewe unakaa wanaume hebu nyanyuka, nyanyukeni, nyanyuka.
Usaula mboga.
Nilikwambia utaniulisha wewe.
mwache.
Wewe usishike wewe huyu kakulisha.
Na anakulisha kweli leo upumbavu.
Si unaona
Nilikwambia
Sasa twende sasa.
kama kaburi? Si unaona kama kaburi? Leo unazikwa wewe.
ndio.
Twende.
Msamehe, unampeleka wapi?
Wewe kwanza kaa chini, kaa chini.
Wewe usifikirie kabisa. Mafumbo na tambo matambo ya watu unachukuliwaje kwa watu boya.
Wewe simama, wewe simama. Wewe simama.
Tulia.
Wewe mwana. Figo, simama naye, nenda naye.
Oe. Hamna noma twenzetu.
Sasa
Msamehe kaka
Ah, twende wewe.
utamtoa naye.
mwenzio. Jamani, msamehe.
Nilikwambia utaniulisha.
Acha aende.
Msamehe mume wangu, msamehe mume wangu, kaka msamehe.
Nilikwambia utaniulisha. Nilikwambia utaniulisha.
Pumbavu.
Kaka msamehe mume wangu.
Sikiliza, wewe mwanamke sikiliza. Mume wako umemponza na anaenda kuuponza.
Ni maisha tu kaka.
Maisha mbona usitafute kazi? Eh? Yaani wewe mwanamke mzuri eti unaenda kwa wanaume ukinini unawafumania mje mchukue hela kweli? Ah, nyanyuka na wewe, nyanyuka naye.
Msamehe kaka, msamehe.
Naondoka na wewe. Niondoke naye siondoke naye.
Kama unaondoka na mimi mwache mume wangu.
Nimwache vipi? Yule kaondoka na yule mume wako, mimi naondoka na wewe.
Mwache mume wangu. Ah, jamani kaka.
Hebu twende, nyanyuka.